Sana. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tunaendelea na mjadala wetu wa leo ambapo studioni niko na Samuel Kobia. Huyu ni mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa kuhusu Uwiano na Utangamano. Mtazamaji, tulikuwa tunamtarajia kwa hamu na gamu Askofu David Oginde ambaye kwa kufuatia hitilafu za mitambo hatujaweza kuungana naye, na vile vile alikuwa na shughuli zingine maalum, lakini pia siku nyingine ni siku, mtazamaji, na vile vile hapa uhondo upo, manake tuko na mwenyekiti haswa wa tume ya NCIC. Kwa hivyo tukiendelea na mdahalo wetu, Bwana Kobia, awali ulikuwa unazungumzia ile mipango ambayo mmeweka, ile mikakati kuelekea katika uchaguzi, ukisema kwamba ni mikakati ambayo mnapania kwamba iwapo itafanikiwa katika kurekebisha ule mswada wa ile tume ya NCIC, basi huenda mambo yakakuwa afadhali zaidi. Pengine ukimalizia hoja hiyo, alafu pia vile vile ugusie swala zima la mgao wa fedha. Mara kwa mara mmesema kwamba ule mgao ambao mnapewa, sijui ni mgao upi, 300,000 hautoshi. Kwa sasa mnaitisha takriban 100,000 bilioni 1.4, mkisema kwamba iwapo mtapata mgao huo basi huenda kipindi hiki cha siasa mkalivalia njuga swala zima la matamshi ya chuki.
Asante sana. Kama vile nilisema hapo awali, hii si tunaita kwa kimombo triple consequences ya wale watu ambao wamehusika na matamshi yenye chuki. Nilisema kwamba kutakuwa na ile tunaita political consequence na criminal consequence, hasa hii criminal consequence ya kuonyesha kwamba ikiwa kosa hilo litakuwa ni felony au ni kosa kubwa, alafu consequence yake pia au punishment yake itakuwa kubwa. Ningependa kusema kwamba watu wanaona kama wakati mwingine ni matamshi ambayo yakitamkwa basi watu watasahau, lakini tujue kwamba matamshi yenye chuki ndio yanafanya watu wawe na attitude fulani au tabia fulani, na hiyo ikiendelea kutakuwa na shida kama ile ilikuwa Rwanda. Tunajua kwamba wakati wa Rwanda vile ilianza hivyo tu kuita watu wengine majina kama cockroaches nini nini, hiyo inafanya wale wengine hata ikiwa ni viongozi ndio wanatamka matamshi kama hayo, wafuasi wao watajua kwamba sasa wamepatiwa ruhusa wa kupiga wale ambao ndio wanaona kama ni enemy wao. Kwa hivyo ndipo nimesema kwamba hiyo itakuwa criminal consequence ili wakifungwa jela iwe ni kwa muda mrefu, sio tu muda mchache. Alafu ile tunaita social consequence, hiyo ndio inaonyesha kwamba watu wako katika ile orodha ya list of shame. Hiyo ni social consequence. Lakini ningependa kusema kwamba tukiwa na njia kama hii, sio hapa Kenya peke yake, watu watakuwa wameonyeshwa kwamba ni wale tunaita pariah, eh? Lakini pia marafiki wa Kenya through embassies, yes, wao pia wanafuatilia sana ile kazi tunafanya, na wao tumezungumza na wao na wakasema kwamba ikiwa NCIC kweli itakuwa na hiyo kama orodha kama hiyo, na hao watu ni watu ambao wameonyesha kwamba wangeweza kuleta fitina katika nchi yetu, wao pia hawatapatiwa visa ya kwenda ng'ambo, hasa Ulaya na Marekani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo unaona consequence ni kubwa. Hiyo ndio tungetenda sana kuhimiza, kwa sababu ya vile pia kukiwa na shida kama hiyo, watu wapigane, wengine hata wataweza kuuawa. Kwa hivyo mtu kama apatiwi visa kwa sababu ya ile inaitwa economic crimes, sasa hii crime ingine ambayo inaweza kufanya watu hata wapigane mpaka wengine wauawe, Hiyo kweli ni kosa kubwa sana. Kwa hivyo hiyo ndio triple consequences hilo nazungumzia juu yake.
Kabla tuingililie kwenye mgao, tufahamu kwamba hakuna yeyote ama mwanasiasa ambaye tumeona amefikishwa katika mahakama na mwishowe hata kufungwa kwa matamshi ya pengine ya chuki. Tuliona kulikuwa na wale Pangani 6 ambapo baadhi ya wabunge wakiwemo kina Johnston Muthama, kina Moses Kuria walitiwa mbaroni kwa yale kwa madai ya matamshi ya chuki, lakini hatimaye wakaachiliwa. Sijui kama hilo liko dhahiri mbele yenu, na zamu hii pengine mnapania nini katika kuhakikisha kwamba wakati mmoja pengine katika historia ya tume hii ya sasa chini ya uongozi wako daktari, huenda watu wakafungwa?
Hiyo sio dhahiri kwetu kabisa kama vile umesema Cecilia. Na ni kweli tumeona kwamba watu wengi wamekamatwa, wamepelekwa kotini. Unajua shinda iliyoko ni kwamba process ile inafanya watu wastakiwe, wawe prosecuted, wawe wapelekwe kotini. Hiyo ni process ya mrefu.
Naam.
Na hii ni process ile inawaleta actors wengi. Sisi kama tume, kazi yetu hasa ni kuona kwamba wale ambao wanakosa la matamshi yenye chuki, basi wao tunawaandikia barua, tunawaita, tuwasamone, wanaandika, tunafanya uchukuzi, alafu tukiona kweli kuna evidence ya kutosha, basi tunawapeleka kwa DPP. DPP sasa ndio watachukua hiyo na wafanye prosecution katika koti. Wao wengi wale wameachiliwa wakati ule wamefika katika mahakama. Kwa hivyo wakifika mahakama, hiyo sio responsibility ya NCIC. Hiyo ndio inatufanya tuseme kwamba katika act ile inafanyiwa amendment sasa, tukiwa na kama ile tribunal nimesema juu yake, basi tunaweza kuharakisha vile hawa watu watafanyiwa uchunguzi na pia prosecution.
Naam.
Lakini ningependa kusema kwamba pia tunataka kuwa na uhusiano na tufanye kazi pamoja na wale wengine wanahusika.
Naam.
Tuseme kwamba tumeanzisha ile ninaita multi agency platform. Hii inaleta NCIC, EACC, DPP na pia IEBC na hata nini Registrar of Political Parties, yeye pia tumemleta hapo. Ningependa kusema kwamba nilikuwa very encouraged wakati nilizungumza na the new Chief Justice, Justice Martha Koome, kwa sababu tumekubaliana kwamba itakuwa vizuri kama vile sisi tuna special investigators ya haya mambo, tuwe pia na special prosecutors na tuwe na special magistrates and judges.
Naam.
Kwa hivyo yeye amesema kwamba ni kweli tukiona kwamba tunaweza kuwa na special magistrates na judges, hata ikiwa wanatakikana wafanyiwe training special ili wao wawe ndio wanasikiliza makesi haya yakipelekwa kwao. Sasa hii tukiungana sote tukiwa na hii multi agency platform inaonyesha kwamba yule atakuwa ameletwa katika nini kwa sababu ya matamshi yenye chuki, basi angeweza kuwa na ile tunaita multiple charges ili akiepuka NCIC aweze kuepuka DCIA for example au EACC.
Naam.
Hiyo ndio inatufanya pia tuseme kwamba itakuwa vyema tukiwa tunafanyia vetting wale ambao ni candidates wanataka kuchaguliwa. Kwa hivyo hiyo multi agency pia sasa ningependa iwe na kazi kabisa ya muhimu, kwa sababu kama vile tukiendelea Na hii process ya elections, mambo yatakuwa mengi yale tutakuwa tukishughulikia.
Naam. Tutakuwa tunasubiri hilo jopo kazi. Lakini ulipokuwa katika Mombasa juzi, nyinyi mliambia ile tume ya bunge kuhusu uwiano na utangamano kwamba mnahitaji shilingi kitita cha shilingi bilioni 1.4 ili kufanikisha shughuli zenu. Sijui kwa sasa mnapewa mgao wa shilingi ngapi, na pengine fedha hizo zimelemaza vipi utendakazi wenu, na pengine kwa nini shilingi bilioni 1.4 zinakaa kama nyingi sana?
Hiyo sio nyingi sana tukifanya nini budget yetu, eh? Na tulisema kwamba tutahitaji 1.4 billion shillings kwa sababu tukiona kwamba hii nini budget yetu na mikakati ile tunayo, tuseme kwa mfano the National Symposium ya political leaders peke yake, hiyo tumeona kwamba tutatumia takriban milioni 15 hivi.
Naam.
Hiyo ni symposium moja tu peke yake.
Naam.
Alafu tuna 60 symposia. Hiyo peke yake inaonyesha kwamba tutatumia more than 500 million. Ya pili ni public education ile tunayo. Ya tatu ni kutakuwa na regional offices zile tunataka kuanzisha, kwa sababu wananchi wamesema kwamba NCIC inaonekana kama ni Nairobi office peke yake. Kwa hivyo tuna mipango ya kuwa na regional offices 8, actually 10. Zile zilikuwa provinces hapo mbeleni, na katika Rift Valley tutakuwa na 2 na Eastern 2 kwa sababu ni kubwa sana. Kwa hivyo hiyo yote tukifanya nini budget, tunaona kwamba ile tutahitaji kabisa ni 1.4 bilioni. Mimi nimesema kwamba nimeridhika sana kuona kwamba kuna political will, kwa sababu wakati tulikuwa na His Excellency the President 3 weeks ago, yeye alionyesha kwamba angependa tume yetu ipatiwe pesa mingi zaidi, na hata yeye mwenyewe alisema kwamba ile nini yetu sasa, budget yetu sasa ameifanya double.
Naam.
Na kwa hivyo hiyo inaonyesha kwamba kuna political will.
Naam.
Pia kuna ile ninaita institutional will kwa Ministry ya Interior ambayo ndio line ministry yetu. Kwa hivyo hao pia tukionyesha kwamba tuna kazi ya muhimu, hasa ile inasaidia mambo ya security, wao pia wako tayari kutusaidia. Ya tatu, kuna donors wengi wale ambao wakisoma roadmap to elections bila noma na strategic plan yetu, wamesema kwamba wanaona NCIC iko mbele kabisa kulinganishwa na organizations zingine au agencies zingine, kwa sababu pipi sisi tayari tuna hiyo nini, tuna roadmap hiyo. Kwa hivyo wengi wao wangependa kujihusisha na sisi ili watusaidie kwa kifedha. Na tunakuwa na mikakati ambao tumewapatia. Sitaki wakati huu kusema ni nani atatupatia nini kwa sababu it's a process still. Lakini tunaona kwamba kukiwa na serikali, kukiwa na ministry yetu, kukiwa na donors, hiyo tunaona kwamba itawezekana tupate 1.4 bilioni. Na hiyo ndio katika kamati ya bunge wamesema kwamba vile wameona vile tumefanya mipango hii watatusaidia kabisa katika bunge, kwa sababu bunge pia ndio wanaweza kusema kwamba tuongezewe pesa kiwango fulani.
Naam.
Ndio.
Na mnaarifa kwamba muda umetupa kisogo, lakini kidogo tu nilikuwa nataka nisikie kauli yako kidogo. Ni swali ambalo lilikuwa lake Askofu Oginde, lakini nitakuuliza swala zima la kutumia siasa, makanisa kama majukwaa ya siasa, na mwishowe basi ikawa haya matamshi ya chuki yanatolewa pale katika majukwaa ya kuabudu. Sijui hilo limewafikia na mtafanya nini, kwa kifupi tu unapomalizia.
Yeah, ningependa kusema kwamba ni kweli sisi tulikuwa tukizungumza pia na viongozi wa makanisa, viongozi wa misikiti, na kuna ile Interreligious Council of Kenya, tumezungumza na wao, tunakubaliana kwamba kutakuwa na national symposium Wale tutawaleta pamoja. Hapo ndipo wakati ningependa tuzungumzie na wao jambo hili la kutumia pulpit au makanisa au msikiti ili kuwe na njia ile.